Welcome back to DANYZ Media. Now, ladies and gentlemen, you are not going to believe this. Things are now getting more terrible in Ol Kalou constituency, Nyandarua County, amid the ongoing by-election campaign on the ground, because as we speak right now, all the candidates in Ol Kalou are now stranded 1 hour ago after the IEBC chairperson called Erastus Ethekon threatened to postpone the by-election that was scheduled to happen this month on 16th July 2026, and even threatened again to disqualify some candidates amid the ongoing voter bribery and also violence that they are sensing that can happen in Ol Kalou constituency. But if it is true that the IEBC are independent, they could have disqualified UDA candidate if they were independent. If they were going to serve the interests of the people of Ol Kalou equally, all the candidates equally, they could have disqualified UDA candidate, because the kind of development that William Samoei Ruto's candidate have offered to the people of Ol Kalou is enough to disqualify him. Because why doing that one? What UDA candidate is doing in Ol Kalou constituency is something that is illegal. The IEBC does not allow that one. What I'm just wondering, let us watch the video, my great viewers.
Across the country. Now, the Independent Electoral and Boundaries Commission has warned of possible postponement or complete cancellation altogether of the Ol Kalou by-election. Speaking during the launch of the 2022 Pre-Election Dispute Resolution Committee report in Nairobi, the Commission's chairperson, Erastus Ethekon, said the electoral body is receiving reports of serious breach of election code of conduct, including voter bribery, goon violence, and night campaigns that are a threat to conducting the by-election scheduled for next week. The Commission adding that it will make an informed decision on Monday as to whether to proceed with conducting the by-election.
We find any culpability or any breaches of the code of conduct, the proper remedies shall apply, and up to, including disqualifying some of those candidates, if not all of them, those who are involved. And in the situation, in the event that working with the security officials and other stakeholders, if we find that the environment is not conducive enough for us to conclude the by-election in Ol Kalou, we will be left with no choice other than to take the most unfortunate and drastic step of postponing the elections in Ol Kalou. And if that's not enough, we will cancel it altogether.
So that is what is happening as we speak right now amid the ongoing by-election campaign in Ol Kalou constituency. But what I know is that these are just set up. There is something that I think the government have panicked that if they will lose Ol Kalou by-election, then things might not be okay on their side. So they are using the IEBC to threaten opposition leaders. Because it is true that in Ol Kalou, the ground is chanting Douglas Waweru under DCP party. So I think that the government have panicked. So they are using IEBC to threaten the people or to threaten opposition leaders candidate in Ol Kalou.
Mwendo wa saa 1 asubuhi, Helen Wanjiru anatukaribisha katika hoteli yake ndogo katika eneo la Tumaini, eneo bunge la Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua.
Lazima ukule asubuhi ndio uweze kupambana na kazi.
Anapikia mtungi wa gesi aliyopewa Jumanne kwenye kampeni ya UDA. Anasema biashara yake imenoga katika muda wa kampeni za uchaguzi mdogo unaotarajiwa Alhamisi ijayo eneo hili.
Pesa ile iko huku kidogo kabisa, 1,500, pesa ni mingi kabisa. Tumekula kukula. Tunasema saa hii kampeni iendelee iende mpaka Disemba.
Wanjiru anatueleza kwamba kitabu chake cha madeni kimepata vumbi kwani hakuna tena wateja wa kukopa.
Nilikuwa najaza kitabu ya kukopesha, lakini saa hii ai wanalipa asubuhi wakienda kazi.
Nje ya hoteli yake kuna kundi la wakazi ambao wameweka mitego ya magari ya kampeni tayari kwa shughuli za Jumatano.
Eish, siku hizi inaanza hadi saa 9 ya usiku. Kaa leo nimetolewa kwa blanketi nikiwa nimeenda.
Baadhi ya vijana wamebuni mbinu ya kudaka tonge zaidi.
Sasa unajua serikali Imetufungulia hoteli, imetufungulia hoteli. So mimi nikiwa nimevaa hii kofia ya DCP juu, watu wa serikali wakiingia ni kutoa tu, naingia kwa mkutano ya tunapata 330, lakini watufikishia hata kama ni ngili.
Mi sitaki mtu, mi nataka maendeleo. Nasema two term juu president bado ndio atakuwa kwa kiti. Hata tukipea nani, president ni nani? Ni Ruto.
Si vijijini tu, hata mashambani wafanyakazi wameadimika wakiamua kufuata sauti ya pesa. Kwa kawaida utawapata wafanyakazi wengi wakiwa shambani masaa kama haya, wakipalilia, wakilima, kwenye shughuli za kawaida shambani, lakini kwa sababu ya siasa na kampeni, kuna mmoja tu shambani siku ya leo, yule pale nyuma.
Hata huyo mmoja ni vyenye haelewi ni nini kinaendelea, lakini mwenye anaelewa hata hawezi kanyaga.
Wachira anatuarifu kwamba kampeni hiyo imeathiri hata shughuli nyumbani.
Bibi na bwana hakuna, kwa sababu bibi analauka usiku au hata halali, kwa sababu kuna hiyo mikutano ya usiku usiku.
Haya yanajiri siku moja tu baada ya mbunge wa Nakuru Town East David Gikaria kusema kwamba alitumia zaidi ya shilingi milioni 1 kwenye kampeni eneo bunge hilo baada ya kizaazaa kuzuka kuhusu mgao.
I had to go home and get another 800,000. Jana peke yake hapa kwenu nilitumia 1.2 million. Jana kweli.
Zimesalia siku 5 tu kabla ya muda wa kampeni kukamilika hapa katika eneo bunge la Ol Kalou, na pindi muda unavyoendelea kuyoyoma ndivyo wakazi wa eneo hili wanaendelea kuvuna na kuangukiwa na minofu ya kampeni. Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Ol Kalou.
Because they know that, hey, they have spent a lot of money there. So wanaangalia tu that, hey, hii pesa yote yenye tumemwaga hapa, tukilose hii kitu itakuwaje? Tutachekelewa aje? Tutakuwaje? Hebu sikia hizi, hebu angalia hii video. That is how things are boiling nicely in Ol Kalou constituency. Really? If me, what I can say is that if it is true that the IEBC were acting independent and they are ready to serve the interest of all the candidates in Ol Kalou as per law of Kenya, UDA candidate was supposed to be disqualified at first before they disqualify any candidate. Ruto's candidate was supposed to be disqualified first of all. And I'm not afraid to say that one. It is true. I'm not afraid. With all due respect, IEBC should disqualify UDA candidate. Because when the late sitting member of parliament of Ol Kalou was alive, there was nothing like development there. There was nothing like national development be taken to Ol Kalou constituency. Why are being taken now? Why is that the government is now offering the people of Ol Kalou goodies after the death of the sitting member of parliament? What are they trying to say? What are they trying to say? That is the question. Hatuwezi endelea hivi, by the way. What are they trying to do? So that is what is happening right now in Ol Kalou constituency amid the ongoing by-election, whereby the IEBC are now threatening to postpone the by-election that was scheduled to happen on 16th July 2026, and because of voter bribery alongside disqualify of other candidates because they have sensed danger. That violence can be there. Mara nini? Which violence? You people, you were supposed to disqualify UDA candidate before you disqualify any candidate. Si mliona hata watu wa Ol Kalou wanasema that hii by election campaign iende mpaka December because the kind of goodies that they are receiving there are unlimited. Kila yani they don't even need to go to work. Pesa kidogo ni 500 na ni kila mtu 1,000, serikali wanapea 1,000, hakuna kurudisha change. Yani saizi pesa inamwaga Ol Kalou constituency. See you in the next video, my great viewers. But what I know is that Ruto is the person that is using all these threats, is working with the IEBC to threaten the opposition. Maybe you want to get the attention of the opposition people. You had one day ago, some days ago, even Senator John Methu said that, oh, the government are planned to arrest him few days to election, by election, because we are remaining with it right now 7 days or 6 days for the by-election to happen. So let us wait and see what they are going to declare, because they have said that on Monday they will see whether they will continue with the by-election or they will postpone it forever until 2027 election. But Hata ile ya general election pia inaweza kuwa hivyo. They can postpone it. But wasijaribu hiyo ujinga. Maandamano yenye wanaweza oneshwa hapa Kenya wakijaribu kupostpone general election. Hey. But what is going to happen in Ol Kalou is going to reflect how 2027 general election is going to look like. Sasa tuongoje tu. Subscribe to my YouTube channel, like a video, comment, share, then don't forget to turn on notification bell for more updates daily. See you in the next video, my great viewers. And if you are watching for the first time, please mni support kwa kusubscribe, kulike our video, comment so that we can grow this channel together as Team DANYZ Media. We just opened this channel just 1 month ago and we are 5K subscribers. Tuifanye ikuwe 10 by the end of the next month. Tufike tu 10. Then kufika December tukue kwa 20. Tukutane baadaye wapenzi watazamaji wa DANYZ Media. Bye bye.